Mkutano wa Bunge la Afrika Mashariki EALA unatarajiwa kufanyika kesho jijini Arusha. Hivi sasa moja kwa moja tunaungana na Ramadhani Mvungi kutueleza zaidi ya yanayohusiana na mkutano huo. Rama, bila shaka unatupata vyema, pengine mmeshajua chochote kitakachokuwemo kama ajenda kwa kikao cha kesho?
Nashukuru sana Raymond Nyamihula, na niko hapa moja kwa moja katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo mkutano huu wa bunge unafanyika, na niko na afisa habari mkuu wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ndugu Bobby Odiko. Moja kwa moja tuambie kuhusiana na mkutano utakaoanza awamu hii. Karibu.
Asante sana Rama, kwa kweli mkutano huu ni wa pili, awamu wa pili wa Bunge Afrika Mashariki. Mkutano wenyewe umeanza tarehe 21 wiki iliyopita, lakini ilikuwa ni kamati mbalimbali za bunge ambazo zimekutana. Kwa hiyo wiki iliyopita hizo kamati zote sita zimekutana, zimefanya vikao kadha wa kadha. Baada ya hapo ni kwamba vikao rasmi vya bunge vinatarajiwa kunoa nanga kesho hapa bungeni, na kutakuwa na mswada ule wa takwimu ambao haukujadiliwa wiki iliyopita, ndio ambayo ndio itachukua kipengele kikubwa zaidi katika mkutano huu.
Katika bunge lililopita, ndio.
Vile vile kuna ripoti ya kamati ya hesabu ambayo vile vile nayo itajadiliwa wakati huo.
Kwa jumla yake tutegemee kwamba miswada hii miwili itajadiliwa katika hili bunge na litadumu hadi muda gani?
Linadumu hadi tarehe 10 mwezi wa 10. Ndio.
Na tumezoea mwisho wa mwaka kuna kuwaga na ile michezo ya mabunge, itakuwepo?
Itakuwepo haswa, pengine niseme kwamba wabunge pia wanachukua fursa hii kufanya maandalizi, na kila asubuhi saa 12 wanajitokeza uwanjani, wanafanya mazoezi, kisha ndio wanaingia kwenye shughuli zao za bunge.
Sawa. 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 Nakushukuru sana. Ni afisa habari huyu wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndugu Bobby Odiko alikuwa akizungumza nasi moja kwa moja kuhusiana na kikao cha bunge kinachoanza hapo kesho hapa Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi.